Mombasa oye! Walituambia hatuwezi kuingia Mombasa, walituambia hatuwezi kuingia Tononoka. Hapa ni wapi? Nataka mseme Kasongo wasikie, hapa ni wapi? Na nyinyi, wacha niwaambie, sisi tumetembea na hii kikosi ya Linda Mwananchi Kenya mzima. Wanasema ati hapa Mombasa ndio kuna kura ya Kasongo. Ngoja tu. Sisi tumekuwa kule Western, mimi na kina Osotsi hawa, hakuna kura ya Kasongo Western. Tumekuwa kule Luo Nyanza, wasiwadanganye watu wa Broadbase, hakuna kura ya Kasongo Luo Nyanza.
Who stole the ODM?
Kwa kina Kimilu, DJ tulia, DJ tulia. Kwa kina Kimilu kule Makueni na Ukambani nzima, hakuna kura ya Kasongo. Kule kwenye mlima hakuna kura ya Kasongo. Tunaambiwa hapa pwani, tunaambiwa hapa pwani ati nyinyi muko na kura ya Kasongo hapa. Nataka leo idhihirike wazi, nataka nione kidole moja kwa hewa. Kasongo one time, Kasongo, Kasongo, Ruto, Ruto. Akae akijua, akae akijua hapa pwani hakuna kura ya Kasongo, si ndio? Na kuna sababu ambayo inapelekea wananchi kumkataa Ruto. Hatujamkataa kwa sababu tunamchukia, hatujamkataa ati kwa sababu yeye ni Mkale, tunamkataa kwa sababu kazi imemshinda, si ndio? Hapa pwani mumeshinda mkiahidiwa ya kwamba mkiwa na mmoja wenu ndani ya serikali ati mambo ya ardhi itatatuliwa. Mumepata title deed nyinyi? Mumepata title deed nyinyi? Wanachagua settlement kidogo kidogo, wanaweka mahema kubwa kubwa, wanadanganya wamama wachache ati wamepatiwa title deed. Ile mashamba ambayo imekaliwa na mabwanyenye, hiyo ndio shamba yenye watu wa pwani wanadai, sio kutupatia title deed ndogo ndogo hizi. Tunataka mashamba ile ambayo iko na absentee landlords wapatiwe hawa vijana wa pwani waweze kukaa kama watu ambao ni Wakenya wengine, si ndio? Tunamkataa Kasongo kwa sababu ukiangalia viwanda vya hapa pwani vimekufa vyote. Mimi kama Sifuna, kama seneta wa Nairobi, niko katika kamati ya Kawi ama Energy Committee. Tulikuja hapa Changamwe, watu wa Mombasa walituambia wanataka kiwanda cha Changamwe kifufuliwe jinsi ambavyo kilikuwa kinafanya pale nyuma. Hao wakora wanatuambia wanatoa mafuta kule Turkana, badala ya kusafisha mafuta hapa Mombasa jinsi ambavyo ilikuwa ikifanyika, ati waingize mafuta kwa meli iende isafishwe kule nje alafu irudishwe hapa. Hiyo ni akili gani bwana? Hiyo ni akili gani? Hiyo ni akili gani? Nataka nione wale wanasema lazima tufufue viwanda vya hapa Mombasa, zile ambazo zilikuwa zinafanya ya kutengeneza sabuni, ya kutengeneza madafu, ya kutengeneza mafuta, zirudi ili vijana wetu wapate kazi, si ndio? Niko na rafiki yangu pale Changamwe anaitwa Goshi Muhammad. I wish huyo kijana angekuwa hapa leo, kwa sababu alizungumza mbele ya hiyo kamati na akaweka wazi alikuwa anafanya kazi katika hicho kiwanda wakati ambapo kilikuwa kinafanya kazi. Sasa hii ako jobless, alafu mtu anakuja kukuambia ati kazi ni kazi. Nyinyi pia mnakubali vitu ya kazi ni kazi? Wewe fikiria, umeenda umesoma shule kama engineer, alafu anakuambia tu utarudi kwa kazi ya mjengo. Tumeambia Ruto, tunaambia Ruto, kazi ya mjengo si mbaya, lakini hatujaenda university ndio tukuje kufanya kazi ya mjengo bwana. Tunataka kazi ambazo zinaambatana na masomo yetu na tajriba yetu. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Jambo la mwisho, jambo la mwisho, mimi nataka niwaambie watu wa pwani, usidanganywe kwamba ati ndugu yako akiwa kwa serikali dhalimu ati wewe uko sawa. Mimi nawaambia madini ya Kenya inauzwa mmoja wenu akiwa ndani ya serikali ya Ruto. Wametangaza juzi wanauza madini ya Mrima Hills, hawajahusisha wapwani, hamjui nini inaendelea. Madini yenu inaibiwa mchana, lakini kuna wenzenu wanajiita wapwani ati wanaowakilisha ndani ya hiyo serikali. Nyinyi mumewakilishwa kwenye hiyo serikali? Mumewakilisha kwenye hiyo serikali?
Sawa. Jambo la mwisho, mimi sitambui ODM ambaye haina baba Raila Amolo Odinga. Siwezi kutambua ODM ambaye inafukuza watu bila Osotsi. Huyu Osotsi alipewa hiyo kitu na baba mwenyewe. Wewe ni nani unataka kumnyang'anya Osotsi kiti? Washindwe wasishindwe? Washindwe wasishindwe? Mimi nataka niseme hapa leo kama Sifuna, chama cha ODM hakiwezi kukuwa chama cha kufukuza watu. Hakiwezi kuwa chama cha kufukuza watu, kwa sababu baba alikijenga juu ya msingi ya kuingiza watu ndani ya chama, sio kufukuza watu ndani ya chama. Munanielewa nyinyi? Munanielewa vizuri? Na mimi nilitangaza juzi, baada ya kukuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, baada ya kuwa katibu mkuu wa baba Raila Amolo Odinga, siwezi kuwa katibu mkuu wa mediocrity. Mnajua mediocrity nyinyi? Vile mnaniangalia hivi, vile mnaniangalia hivi, unaweza kuwa SG wa baba, SG wa baba miaka 9, alafu kuwa SG wa Oburu. Atafute wake, si ndio? Atafute wake. Hii bei itamshinda, si ndio? Hii bei imemshinda bro. Hii hautaweza bwana. Hii bei ni mbaya. Atafute anaitwa nini? Mheshimiwa Mi amfanyie hiyo kazi. Kwa hayo mengi. Haya, kuna kitu nakumbushwa hapa. Kuna huyu kijana anaitwa Civilizer. Civilizer, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa Civilizer. Unajua, tulia DJ. Unajua tunaambiwa ati nyinyi mumelipwa kuja hapa kwa hii kiwanja. Civilizer, hapa ni nani umelipwa? Kama umelipwa na Civilizer, hebu tuone mkono. Kwa sababu wanajua Wakenya tayari wameamua. Nyinyi mumeamua ama bado? Tunataka huyu Civilizer ile nchi ataitisha, kwa sababu tayari wamemfuta kazi ati kwa sababu ya kuandaa huu mkutano. Civilizer, wewe sasa ni mali ya Linda Mwananchi. Wewe ni mali ya Linda Mwananchi. Tunaanza hapa Mombasa na kulinda Civilizer. Sema linda Civilizer. Mwami usitishwe, kwa sababu safari ambayo imeanza ni safari ya haki, ni safari ya kulinda mwananchi, na ukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda. Sisi tunaamini viti vyote vinapeanwa na wananchi, hata wakininyang'anya moja, najua mtanirudishia ingine, si ndio? Mtarudisha, wachukue zote, waende nazo, mtarudisha. Wacha nione wale watarudisha 2027. Asanteni sana.